Baada ya kukataliwa kumwoa ndugu yake huko Manyara. Kama nakumbuka, kuna siku tulizungumza hapa, ajinyonga baada ya kukataliwa kumwoa ndugu yake.
Yaani afanyeje? Yaani
Tukio limetokea Manyara.
ah.
Ah, Manyara.
Hapo mbele tu.
Akina nani waga wanaitwa?
Eh?
Kina Garma.
Eh, Garima.
Eh.
Ah, sawa sawa. Si ndio wanaitwa hivyo watoto wa
Say.
Ni kweli.
kiume.
Si ndio mkoa huo?
Eh.
Ndo hapo, si hapo mbele tu,
Eh.
Garima. Sio mbali sana.
Eh.
Jirani kabisa.
Hata
jirani tu hapo.
Jirani.
kwa mguu unaenda.
Mm. Wewe hapo sio mimi.
Deo.
Ah.
Ah, I say, inasikitisha.
Unaona kutafuta. Mimi nakwambia, mimi nakupa muda ili jambo la pili Deo.
Kwani mimi nimesema nini?
Mwache tu. Mwache tu.
Bado hili.
Bado moja tu.
Mimi nimefanya nini?
Utaona.
Moja tu.
Aya, siongei.
Litakuja automatic.
Tudili na mambo ya Garma.
He.
Ajinyonga baada ya kukataliwa kumuoa ndugu yake huko Manyara.
Ka.
Tulizungumza siku moja tukasema ukigundua mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni ndugu yako,
Eh.
Mm.
utafanya nini?
Lakini yeye kafanya yeye
Sasa hao walikuwa wako kwenye mahusiano.
na wanajua kabisa ni.
Kabla hawajajua.
Ah.
Kwa hiyo walipokuja kujua, mwanaume akasema yani hata iweje mimi sikuachi. Lakini dada yeye akasema tutengane kwa sababu sisi ni ndugu.
Sisi ni ndugu.
Mdogo wangu koje huo?
Na ni undugu wa wapi? Ni wa binamu kwa binamu au na hivi yani.
Eh. Eh.
Tutamsikia mwenyewe hapo.
Eh.
Ah.
Lakini kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Karim Idi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30, mkazi wa kijiji cha Matufa, halmashauri ya wilaya ya Babati mkoani Manyara, amepoteza maisha kwa kujinyonga. Tukio hilo la kusikitisha limetokea nje ya nyumba iliyokuwa akiishi na mwanamke anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa na uhusiano wa kifamilia, wana ndugu, jambo lililosababisha wazazi na baadhi ya ndugu kuingilia kati na kuwakataza kuendelea kuishi pamoja. Mwanaidi Hamisi ambaye ni mwenza wa marehemu alijinyonga anasema baada ya familia kubaini kuwa wao ni ndugu, walikatazwa kuishi pamoja, ndipo mwanaume huyo kuanza kubadilika na kupinga uamuzi wa familia.
Ah. Unajua kuna kitu kimoja pia kwenye masuala kama haya. Binafsi naamini kwanza lazima ajengwe pia kwa namna moja ama nyingine kisaikolojia.
Yeah.
Maana kama mtu umekaa naye muda mrefu, unajua nayo ni kamtihani kidogo.
Yes, ni kamtihani pia. Inahitaji pia ile mtu mkae naye kwa ajili ya mazungumzo marefu zaidi na kupata pia msaada kwa wale watu wa saikolojia waweze kumjenga zaidi, kwa sababu labda unapochukua maamuzi haraka haraka, unajua hata kwenye ishu za kumwachisha mtu kitu fulani huwezi ukakurupuka leo na kesho tayari amekwisha acha.
Yeah. Ni kama mwambie mtu aache pombe ghafla tu, haiwezekani.
Ghafla bin vu yani inatokea kwa uchache sana mtu aweze kuacha ghafla sana, ni nadra sana itokee.
Nadra.
Mara nyingi anahitaji muda sana kuendelea kuzoea hiyo hali, kuiacha taratibu taratibu taratibu.
Yeah. Kupunguza, kupunguza, alikuwa anakunywa 3, 6, narudi 4, hivyo hivyo mpaka inakuta anakinai.
Narudi nne mpaka kwa hiyo huko pia nadhani hatujakataa familia kuchukua maamuzi ambayo amejisikia kuchukua, lakini nadhani walipaswa kutumia busara zaidi, kwa sababu mistake, binafsi siamini kama mistake ni ya vijana wenyewe.
Yeah. Kweli.
Mistake ni ya familia yenyewe, kushindwa kufahamishana, kwa watu wafahamiane.
Ndio ile tulisema hawatambulishani, unakaa kimya mzazi.
Nakuta mtu kuanzia na miaka toka amezaliwa mpaka na miaka 25, 26 huko 30 hawajawahi kukaa familia kama familia kwa ajili ya kutambuana.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mara nyingi ni ile kuna ndugu zangu wako sehemu fulani, yani you don't care, aweze kufahamu si na kitu gani.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani pia kwa namna moja ama nyingine familia pia na watu ambao pia wanataka wachukue maamuzi ya hivi, ni vyema zaidi kuzingatia mambo mengi, kufuatilia jambo kwa ukaribu zaidi ili kuepusha pia madhara kama haya.
Tulizungumza hapa siku hiyo tukasema jamani, wazazi pia wana hilo jukumu la kukutanisha watu. Ndio maana mara nyingine kuna watu wanafanyaga sijui vikao vya ukoo kila mwisho wa mwaka, wanakutana, wanatambulishana, hivyo
Mm.
Huyu mwanafamilia mpya huyu.
mtu anatambulisha labda kuna wakwe wameletwa kwenye familia wanatambulishwa na vitu kama hivyo. Kwa kiasi chake inasaidia kwa sababu mambo ni mengi, watu wametawanyika.
Yeah.
Unaweza kuwa una ndugu lakini unaambiwa yukogo sijui Tabora, sijui yukogo sijui Da. Unaenda huko wewe mwenyewe na harakati zako, mtu hata mfanani wala nini, unaingia kwenye mahusiano alafu mwenzio amempenda kisawasawa.
Naona kabisa hii pua sio ya kwetu hii.
Na yule mwingine na huyo binti kakuelewa kweli.
Wamekaa muda mrefu. Wameelewana.
Lakini mwisho wa siku mnakuwa ndugu. Nafikiri ni wazazi kuwatambulisha watoto. Yani wasikae kimya wana.
Yaani bora useme bana kuna ndugu fulani yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani, ili kuepuka vitu kama hivi.
Mweke
Yeah.
Sasa angalia walikuwa wameshazaa.
kuna usalama.
Atajieleza, nafikiri tungemsikiliza mwenyewe hapo.
Tumsikie bwana.
Ipo hivi.
Yaani kuambua sasa ni ndugu, hamfai kuoana. Nikamwambia basi tuachane. Jibu la mwisho aliniambia kama unakubali kuachana na mimi, yaani naweza nikakukili nikakutupilia mbali au nikajikili mimi. Ndio maneno yake ya mwisho. Yaani alikuwa yani kiakili mpaka kama vile ameshakuwa kama kichaa, yani kama kichaa fulani. Yaani kama mtu ni sio mtu.
Na mimi naitwa Shabani Kondo, ndio mwenyekiti wa kijiji hiki cha Matufa. Asubuhi alfajiri ya kuamkia leo nimepokea taarifa kwa simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba katika kitongoji cha Kichangani jirani na kanisa la RC kuna mtu amejinyonga. Ndipo nilivyoondoka kuja kwenye eneo la tukio nilipoelekezwa, nikakuta ni kweli kuna mtu amejinyonga. Huyu mtu nikauliza jina lake, nikaambiwa anaitwa Karimu Idi. Ni kwao ni Singida, lakini amekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi. Kufanya kazi huku kwa muda mrefu, sio muda mfupi, ni muda mrefu, ni wa siku nyingi. Nakujaga nafanya kazi, narudi Singida, nafanya kazi, narudi Singida, lakini nikaambiwa alikuwa tu na mwanamke wake wanaishi naye. Sasa sijajua kitu gani kilichojitokeza mpaka ikafikia hatua ya kujinyonga. Tumefika kweli, tumekuta mtu kajining'iniza, kajinyonga, amekufa. Sijajua kitu gani kilichojitokeza mpaka ikafikia hatua ya kujinyonga. Tumefika kweli, tumekuta mtu kajining'iniza, kajinyonga.
Yes.
Haya bana, ndo tukio lilivyo kutokea Manyara. Huyo aliongea wa kwanza, huyo sauti ya msichana, huyo sasa ndo alikuwa anaishi na huyo mwanaume. Huyo ndo Mwanaidi Hamisi ambaye alikuwa anaishi na Karim Idi.
Mwanaidi Hamisi. Okay.
Naona majina kabisa mbali mbali.
Wakaja wakajuana ni ndugu.
Inawezekana ni undugu lakini ule wa mbali. So sio ndugu ule.
Kuna mzunguko kwenye
So
Kuna kamzunguko
undugu wenyewe.
yani kuna mzunguko mrefu yani.
kidogo.
Inawezekana ikawa sio mrefu.
Inawezekana sio mrefu kwa sababu
Maana mpaka sasa kama wazazi waone kwamba hichi kitu hakiwezekani, means kwamba yani huo mzunguko unaweza ukawa sio mrefu. Yaweza kawa hawajashare baba kwa sababu anaitwa Karimu Idi alafu Mwanaidi Hamisi.
Mwanaidi Hamisi.
Ndio hiyo
Yawezekana ni mtoto labda wa baba mdogo na baba mkubwa, au mtoto wa mama
Yeah.
mambo.
mdogo na mama mkubwa. Ndio ile wanaogopa kuleta kizaazaa kwenye familia. Wenyewe wanasema ni laana.
Mimi nasema katika.
Ni bora tu wazazi watuambie ukweli kwamba bana, huyu ni ndugu yako. Mwisho wa siku tusije tukakutana huko tukapendana. Na mapenzi ni upofu. Alafu ushazoeana na mtu muda mrefu, umezoeana naye unakuja unaambiwa ni ndugu yako, haifai, inauma.
Unakuta umempenda kijana wa mtu kumbe ndugu yako. No. Jamani, ila wazazi pia wakishagundua wawe wastaarabu tu.
Sema ndugu hao.
Walichukulia hilo tatizo wajue namna sahihi ya kulisolve, sio kukurupuka, mwachane, nyie ni ndugu.
Yeah.
Inaweza kumfanya mtu kweli akapata depression na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani watumie tu njia rahisi na nzuri ya kumtuliza, kuwatuliza wote wawili, na sasa ona mambo yaishe.
Kweli kweli.
Sasa ona mtu amepoteza uhai kwa sababu tu ameambiwa aachane na mtu ambaye alikuwa mpenzi wake, alikuwa hajui kama ni ndugu yake, si ndio?
Ndugu yake.